Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishuke juu yake, kwamba zimeumbwa nyoyo juu ya kumpenda yule ambaye anazifanyia uzuri na kumchukia yule ambaye anazifanyia ubaya. Ndugu zangu Waislamu, maana ya hadithi hii ni kwamba kila yule ambaye anawafanyia wenzake yaliyokuwa mazuri, basi mtu huyo ni lazima jamii nayo itampenda. Lakini kinyume chake pia ni kwamba yule ambaye pia anawafanyia wenzake mambo yaliyokuwa mabaya, ategemee ya kwamba mazao yake moja kwa moja lazima jamii na yeye itamchukia, au yule ambaye anamfanyia huo ubaya lazima atamchukia, hatompenda. Kwa niaba ya hadithi hii ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi kama wanadamu, dini yoyote ile, lazima tufanyiane yaliyokuwa mazuri ili tuwe na jamii iliyokuwa bora. Kwa kila mtu ahakikishe ya kwamba anamfanyia mwenzake wema, anamfanyia yaliyokuwa mazuri, ili sasa tuepukane na magomvi mbalimbali katika jamii insha Allah.